Wa Bunge la Taifa ambaye pia ni muwaniaji urais Justin Muturi ametoa wito wa uwiano na kuvumiliana wakati huu wa kipindi cha uchaguzi. Muturi amesema uhasama wa kisiasa na matusi yatasababisha machafuko humu nchini.
Akiongea wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la Kianglikana la St James mjini Kiambu, mwaniaji urais wa chama cha DP Justin Muturi alisema inasikitisha kwa viongozi kulumbana hadharani na kupuuza maslahi ya watu waliowachagua.
Naamini kwamba ni vizuri tuwe na taifa ambalo linahubiri sana heshima kwa kila mmoja, na nimesema mara kwa mara, hata kama sehemu hii tunaita ya Mlima Kenya, tafadhali tuwe watu ambao tunaangazia peace na unity.
Kwingineko, Baraza Kuu la Kiislamu nchini SUPKEM limetoa wito kwa wanasiasa kujitenga na matamshi ambayo huenda yakaligawanya taifa na kusababisha ghasia.
We call upon the state institutions, including IEBC, NCIC, and the Office of the DPP, and the DCI to spotlight perpetrators of hate speech and take firm and appropriate action in accordance with the law. We call upon the President of the Republic of Kenya as the head of state and a symbol of national unity to ensure that the country remains united and ensure peaceful transition.
Hatutaki tuyarudie hayo mambo tena. Kwa hivyo tunaomba wananchi wote, hasa vijana wetu, wasitumiwe na viongozi wa kisiasa.
Naye kiongozi wa chama cha The Service Party Mwangi Kiunjuri, ambaye analenga kuwania ubunge katika eneo la Laikipia Mashariki, amesema chama hicho kinakadiria kujiunga na miungano mingine ya kisiasa.
Sasa tumekaribia uchaguzi na wakati huu tunataka kujipanga kama chama cha TSP na kupanga wafuasi wetu, manake kuna mambo ambayo lazima tuzungumzie kabla ya uchaguzi kufika na kupeana kura zetu.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa jamii wa kaunti ya Siaya wamewakosoa viongozi wa kongwe wa eneo hilo kwa kusisitiza kuwania nyadhifa za uchaguzi badala ya kuwapatia vijana fursa za kujitosa uongozini.
Kila mara katika kaunti ya Siaya kumekuwa na viongozi wenye wamekula chumvi kidogo. Si kwamba ni wabaya, bali tungependa raundi kijana tuongoze ili tuone manufaa ya vijana pia, na pia mahitaji ya vijana ishughulikiwe vilivyo.
We really acknowledge his past political contributions to the people of Siaya County. Nevertheless, we do urge him to pave way for young and energetic leaders, since this will also give the youth hope that they can also be tomorrow's leaders.
Khalid Abdullahi, Darubini.